Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mwana michezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo ambazo zimeweza kuandikwa kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani, na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi kunako channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Mwana Spoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na gazeti hili siku hii ya leo limeweza kupambwa na habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans wakishangilia ushindi wa hapo jana. Namuona hapa Fiston Mayele, Kennedy Msonda pamoja na Faridi Musa, mfungaji wa goli la hapo jana. Na habari hii inasema bwana, ndio Young Africans yafanya balaa, yaandika rekodi nyingine kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni baada ya kuipiga TP Mazembe goli 1-0 kunako uwanja wa TP Mazembe huko Kongo, na kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kumaliza msimamo wa kundi lao kunako kombe la shirikisho wakiongoza kundi. Kunako ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vyuma hivi hapa ambavyo wapinzani wa Simba hadharani, rekodi zaibeba Simba kwa Mkapa. Kunako ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. April 15 ndipo ambako draw ya michezo ya kombe la klabu bingwa itaenda kufanyika. Hapo ndipo ambapo mpinzani wa Simba ataenda kujulikana kunako hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Je, ni Mamelodi au Wydad ambayo atakutana na Simba kunako hatua hii tarehe 15 ya mwezi wa 4 ndipo ambako hili lote litaenda kuwekwa wazi. Mgunda au Ihefu hawatoki ni katika kuelekea mchezo wa robo fainali wa kombe la Azam Sports Federation. Kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kufunguka kwamba hawahofii Ihefu FC na wapo tayari kuweza kuwakabili na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Singida Big Stars yatangulia nusu fainali kunako michuano ya Azam Sports Federation Championship. Mambo ni moto. Edo amsema Fei Toto wa Taifa Stars. Arteta mizuka imepanda Arsenal ni katika kuelekea kunako zile mbio za ubingwa huko Arsenal, ambako sasa hivi imeweza kubakia au kusalia michezo 10 Arsenal aweze kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu nchini England. Na tukiachana na gazeti la Mwana Spoti, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo. Kuna kwa gazeti la Champion na habari kubwa kuna kwa gazeti hili inamuonesha mchezaji wa TP Mazembe Kinzubi, na inaelezwa kwamba tayari ameshamalizana na mabosi wa Young Africans kuweza kusaini kandarasi ya kuwatumikia wananchi. Na habari hii inasema Kinzubi yataja sababu tatu za kuweza kusaini Yanga. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Young Africans kama kawa ya wachapa Mazembe goli 1-0 kunako uwanja wa Estadio TP Mazembe huko nchini Kongo. Ni katika mchezo wa hapo jana ambako TP Mazembe na Young Africans walikuwa wakitamatisha mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi, ambako Young Africans ameendelea kuonesha ubabe kwa TP Mazembe mara baada ya kumnyuka goli 3-1 kunako uwanja wa Mkapa. Ameenda nyumbani kwake na kumnyuka goli 1-0 Rasmi sasa TP Mazembe amekuwa kibonde wa Young Africans, kwa lugha rahisi unaweza ukasema hivi. Kuna ukurasa wa 3 na ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba tunamtaka yeyote yule kunako hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni katika kuelekea kuchezeshwa kwa draw ya nani ambaye atakutana na Simba kunako michuano hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Yanga yajipa wepesi kutinga nusu fainali za kombe la shirikisho. Msigwa wakabidhi Simba Sport Club kibunda cha Mama Samia. Mbeya City yapigwa 4-1 na Singida Big Stars. Kunako ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe limeweza kuziangazia habari za michezo na burudani hapa, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Yanga yaweka rekodi Afrika, yakaa kileleni ikisikilizia matokeo ya Watunisia baada ya kuvunja mwiko na TP Mazembe. Na mara baada ya matokeo ya Tunisia kuweza kuchezwa, bado Young Africans yupo kunako kilele cha msimamo wa ligi ya mshirikisho ambako anaongoza kundi akiwa na nafasi kubwa ya kuweza kuanzia ugenini na kuweza kumalizia kunako uwanja wa nyumbani. Robertino, hesabu za daraja Yanga Kafu. Katika ukurasa wa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo huwa zikiandikwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Yanga kwa raha zao, Simba yaisubiri Wydad au Mamelodi. Kunako ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida yatinga nusu fainali kombe la FA kibabe mara baada ya kuibamiza Mbeya City goli 4-1 kunako uwanja wa CCM Liti hapo jana. Na huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe unayo nafasi ya kuendelea kufuatilia channel hii kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Asante na kwaheri.